Na ritani yetu tuliwaeleza kwamba sisi tutaamkia kwa TP Englebert Mazembe kwa sababu tunajua ubora wa timu yetu na ubora wa Mazembe tunaojua. Mazembe sasa hivi sio malikiti kwa Yanga. Yanga kubwa sana Afrika. Yanga kubwa. Mlikuwa mnatuambia hapa Suale mabingwa mara tano mara nane, walochukua makombe hayo matano wa Mazembe ndio wachezaji hawa. Sio hawa. Dede hawa ya kucheza Mazembe wakati wanachukua kombe. Ani hawa ni kamkumbe kamkumbe tu, kikundi fulani cha wauni kimechukuliwa pale Lubumbashi, wamechanganyana changanyana pale basi. Na ndio maana hata sisi walivyotufanyia vurugu tulijua hawa ni baadhi ya masela. Lakini Englebert Mazembe wakija hapa tumewapa jukwaa la kivuli, hawajakaa juani. Uongo kweli? Wamekaa kwenye kivuli, hawajapigwa na mtu, hakuna mtu hapa ameng'oa kiti.
Hasira zetu tumezihamishia uwanjani.
Sisi hasira zetu tuliwakabidhi kina Pacome. Kila siku tulikuwa tunaenda mazoezini, focus Pacome, focus Azizi, focus Nzengeli. Sisi tunataka malipo ya viatu. Viatu vimerudi leo, nimevaa viatu.
Bwana umefurahi. Hebu nizungumzie magoli ya Clement Mzize. Kwanza lile la kwanza la kuwarudisha kwenye mchezo.
Hatari, hatari, hatari kaka, hatari.
Ulikuwa unatamani kulia.
Huu ulimwengu ambao tunauzungumza hapa, nyinyi Mzize mnamuona kama mchezaji wa Kitanzania tu. Yule Mzize ndio maana anaitwa Clementino. Na mimi nawaambia wanayanga wenzangu, kesho tukiamka asubuhi tunakimbilia dukani kwake Sinza kwenda kununua nguo, tumuungishe mwanetu apate faida.
Duka lote mnalimaliza lile.
Yaani ile duka tunaenda kulishambulia, hata kama nitakuta yani pale kuna sijui nguo gani ile mimi nanunua hiyo hiyo.
Kesho leo kesho tunaishi nalo.
Yaani mradi tumuunge mkono mwanetu, kwa sababu kwanza mchezaji mzawa wa Tanzania, lakini ana kaliba ya mchezaji wa kigeni. Huyu mwamba unaweza ukasema kazaliwa Ivory Coast. Kwa Mungu mimi nakwambia Didier Drogba mtupu.
Kulikuwa na mjadala watu wanabishana kwa bwana huyu ndio star wa Yanga kwa namna ambavyo ana performance yake kwa sasa. Wewe unakubaliana nao hao?
Star wa Yanga ni sisi mashabiki. Yaani sisi ndio mastar. Yanga haina star mchezaji hata mmoja, hakuna star pale. Mastar ni sisi mashabiki ambao tunawaletea hela kwenye viwanja, tunawaletea hela za wanachama, wanapata mishahara kupitia sisi. Yanga haina star, wale wafanye kazi, na ndio maana tumewaambia wasile sikukuu ya Christmas, wasile sikukuu ya mwaka mpya, wasubiri mwezi wa 4 wataenda huko Medeama si wapi huko kwenye Ibiza si wapi wakale bata, ila watakuwa washapata kupitia sisi. Ndio maana mechi ikiisha, aliye perform vizuri sisi tunachanga jerojero bukubuku, tunaungaunga mwana, wanapata pale milioni 4 milioni 5, wanaondoka. Juzi Pacome kapata milioni 6, sio kama unajua. Zouzoua KMC pale. Leo hapa Clementino kala dola hadi 50. Oya, kapata midola hapa leo.
Dola 50 goli.
Kakusanya dola, yani hizo dola 50 50 kacha, yani watu walikuwa wanatoa dola 50 50, huyu ana dola 50, huyu mwenye dola 100. Nitawaonyesha baadaye, mimi si nimerekodi vitu ninavyo.
Watu wamefurahi leo.
Mzize kala dola, midola, hajapewa si bukubuku buku mbili. Mzize leo katuzwa dola dola tu yani. Kesho akienda anafungua duka lingine Mbagala. Si umenielewa yani? Ana vunja bei anakopa anaangalia kabisa, oya mwana anakuja huyo.
Kazi aliyoifanya
Na Wydad wanazidi kuchanganyikiwa ujue.
Hapo mwana hela yake sio mwana hela sio ya kuzunguka, hela inaonekana unajua kwamba anapiga mashuti, anafunga magoli, watu wanampa midolari. Kwa hiyo yule akifungua duka lingine yani serikali hata ijiulize. Na Mzize bei yake ni thamani ya kikosi cha Simba na mashabiki wao wote.
Eh?
Hujui hilo?
Samani ya?
bei ya Mzize
Bei ya Mzize thamani yake uza makolo wote kuanzia wachezaji, viongozi mpaka mashabiki wao.
bunduka wote na mashabiki wao
Mpaka Ahmed Ally.
Yaani ndani. Sasa mtu wenyewe Bukujero huyo tumuongezea.
Ahmed wa Bukujero?
na Kisugu ndani
Mediali. Mediali. Sasa Mediali hao si Bukujero.
Ndio thamani yake.
Thamani yake Bukujero. Sasa wale kichanganya na wale mashabiki wao madunduka kina Kisugu vichwa vibovu, changanya changanya pale utapata ndio bei ya Mzize itafikia thamani hata robo kidogo, hata
kina Mohamed wale
Godi, leo nchi imefurahi, kesho vipi?
sio tu nchi.
Itaendelea?
Unapozungumzia nchi unamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na huu mwezi amezaliwa yeye tarehe 27 mwezi wa kwanza, mama kazaliwa.
naye kafurahi.
Tunaanza shamla shamla wananchi wenye nchi yake, sisi ndo tunaanza kumpendelea sasa rais. Leo katoa milioni 15 pale kama zawadi, wanangu mmenifurahisha fresh. Tunaambia mama, subiri, sisi tutakufurahisha, ipo siku ya kukufurahisha, siku ya kufuzu. Hizi nne si umeziona? Tumeanzia moja imeruka imeenda nne, ikitoka nne itaruka kwenda saba, ikitoka saba inaruka kwenda 10. Wanaume wale robo finali.
Robo finali
Tukiingia robo finali uje finali ile
Robo finali.
tutafutana.
pale.
Alafu robo finali hapa kwa Mkapa itakuwa mechi ya mwisho. Mnaingiaje? Wewe imagine kidogo.
Oya, oya. Yaani kwanza mimi niwaambie wana Yanga ambao hawakuwepo uwanjani leo wamepata hasara. Wana Yanga ambao hawakuwepo uwanjani leo wamepata hasara. Haya kocha. Haya. Jamani, haya imeisha, tuondokeni.